Hope uko poa, ni siku nyingine tena, karibu kwenye kipindi chako pendwa cha Heshima ya Boxing. Leo kwenye Heshima ya Boxing niko hapa naoza naongoza hili jahazi. Mimi ni Ali Mzuri, unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram kama inafahamika Ali Mzuri 20, ni follow pale kwa ajili ya kudondosha komenti zako. Unataka nani aje kwenye Heshima ya Boxing, si ndio? Lakini pia bila kuacha kusubscribe channel zetu za YouTube kupitia Global TV na JembeSports ili kuwa mtu wa kwanza kuhakikisha unapata exclusive interview zote zikiwa zimedondoka kwenye hizo YouTube channel. Lakini pia kwenye Instagram yetu tunapatikana kama heshima_ya boxing. Dondosha pia comment yako, nitaisoma na nitapita nayo. Nani unamtaka dondoke kwenye Heshima ya Boxing? Leo nahoza nimepambana nilivyopambana kwenye Heshima ya Boxing, nimekuletea Said Chino, ndio jina ambalo tunalifahamu zaidi, aka ni Bulldog. Leo tuko naye hapa, tutajua vitu vingi kutoka kwake tusivyovijua na tunavyovijua kumuhusu yeye. Tuko naye hapa. Saidi, tuko vizuri?
Bwana, tuko poa kabisa.
Kwema kabisa.
Wema.
Mungu ni mwema kabisa.
Ya, Mungu ni mwema.
Karibu kwenye Heshima Boxing.
Na nashukuru sana.
Hapa nyumbani kwako bwana.
Hapa nyumbani bwana.
Style yako hiyo, mtu akikutizama anaweza kujua wewe ni msanii, sio bondia. Kwa nini umetafuta muonekano huo?
Anis. Muonekano huu niliutafuta kwa sababu unajua mimi nina rasta, kwa hiyo huwa nazibana kwa sababu unapokuwa kwenye fight hata mazoezini pia zinakuwa hazikusumbui. Ya, unafanya mazoezi unakuwa na uhuru zaidi.
Okay.
Yeah.
Sisi tunakufahamu kama Said Chino. Jina ambalo unachukua mshahara ni jina lipi?
Yaani majina yangu halisia kabisa.
Halisi.
Mimi naitwa Saidi Mohamed Hassan.
Okay. Mzaliwa wapi?
Nimezaliwa hapa Dar es Salaam, lakini asili ya nyumbani kwetu kabisa mimi ni Mnyamwezi.
Tabora.
Ya Tabora.
Shwe kufika.
Ya, nimewahi kufika.
Lakini hujabahatika kuishi.
Sijabahatika kuishi Tabora. Kuishi sana Dar es Salaam, nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, ila naendaga tu kusalimia. Kuna baadhi ya ndugu zangu wapo kule.
Ni mtoto wangapi kwa Mzee Mohamed?
Mimi ni mtoto wa pili
Kwa watoto wangapi?
kwa nne.
Okay, kwa hiyo Mzee Mohamed bwana wanne ndio mwisho hapo.
Yeah.
Wapo dada na au wote wanaume?
Hapana, tuko wa kiume wawili na wa kike wawili.
Okay.
Na mdogo wangu wa mwisho wa kiume na dada yangu wa kwanza wa kike na mdogo wangu mwingine pia anayenifuata mimi pia ni wa kike.
Okay. Umepata bahati ya kusoma Dar es Salaam, si ndio?
Yeah.
Kikomo chako cha elimu kikoje?
Form 4.
Tupitishe ilikuwaje mpaka kaisha form 4 na hukutaka kuendelea?
Nimesoma elimu yangu ya msingi shule ya msingi Mbezi Primary School, ila nikaja kusoma sekondari shule moja inaitwa Kibwegere, form 1 mpaka form 4. Yeah.
Baada hapo tukaona basi.
Kutoka hapo sikufanya vizuri sana kwa sababu nilikuwa na focus sana kwenye boxing kuliko shuleni. Yeah, nilikuwa napenda sana ngumi.
Okay.
Yeah.
Ngumi ni mchezo ambao ulikotokea kitambo ulikuwa unaupenda.
Toka niko shule ya msingi, toka darasa la 5 mimi nacheza ngumi.
Nani role model wako?
Role model wangu kwenye nini, kwenye boxing, bondia ambaye nilikuwa namfuatilia sana na kumpenda, nilikuwa nampenda sana Mike Tyson.
Okay, lakini ulibahatika kumuona.
Sijawahi kubahatika kukutana naye hivi, sijawahi kubahatika kukutana naye hata siku moja.
Kipi kilikuwa kinakuvutia kwa Mike Tyson?
Ile style yake ya kupigana, kwanza ni mbishi. Ni mbishi, arudi nyuma, anapenda kuja. Yaani ni mtu ambaye anapenda kupigana American boxing, boxing ile yenyewe. Yeah, ni style yake.
Okay. Kuna vitu vyote umevidownload kutoka kwake?
Kuna baadhi ya style ya kwake ambayo mara nyingi sana ukinikuta kwenye ringi style ni, yani, ni kama tunataka kufanana fulani hivi aina ya mchezo tunaocheza. Yeah. Japokuwa kwamba kimo kinakuwa ni tofauti kidogo kwa sababu Mike Iron Tyson yeye ni mfupi. Na ndio maana alikuwa akicheza anapenda kuchezea ndani, ila mimi kidogo ni mrefu.
Wait.
Lakini bado na force kucheza vile vile, ndio maana unakuta mchezo wangu mwingi nachezea sana ndani. Ndio maana South Africa kanipa jina la Bulldog ya kwamba sirudi nyuma, mimi nakuja mbele.
Wazazi wapo?
Wazazi hapana, mimi wazazi washatangulia.
Wote wawili. Pole sana. Walikuwa wanajivunia kuhusu wewe?
Mzazi wangu wa mwisho kufariki ni mama yangu ambaye alifariki mwaka 2007. Kwa hiyo mpaka mamangu anafariki hakuwa, yani mimi sikuwa najielewa bado, nilikuwa mdogo sana. Nilikuwa mdogo sana. Kwa hiyo nimekuja kuanza kucheza ngumi mwaka 2009, 2009, 2009 na 10. Yeah.
Okay.
Mamangu alifariki mwaka 2007.
Ukiwa na umri mdogo maana yake.
Nilikuwa mdogo sana, nasoma shule ya msingi, nafikiri nilikuwa nasoma sijui darasa la 4 sijui la 3, sikumbuki vizuri.
Okay.
Ila nilikuwa mdogo sana.
Neno gani ulitamani umwambie mama yako lakini hukupata nafasi ya kuzungumza naye?
Hata sijui niseme vipi, ila yani ndio kitu ambacho kama napata nafasi labda Mwenyezi Mungu akwambia kitu gani nikurudishie, naweza kusema bwana nirudishie mama yangu.
Okay. Na huwa unapata wivu kuona watu wana mama zao?
Sana, sio kidogo. Sana ya. Sometimes huwa natamani sana kwamba kama hivi niko kwenye ringi napigana, naangalia pembeni namuona mama yangu, ningefurahi sana. Au hata mafanikio yangu, naamini naenda kwenye mafanikio sasa hivi, kwa naamini hata kama angekuwepo mama yangu, najua hamna kitu kizuri kama kile labda nimetoka kucheza fight, nimepata chochote kitu, nimerudi nyumbani, nimenunulia hata mama yangu doti ya kitenge tu, wana mama zawadi.
Vipi kuhusiana
Nafikiria kwamba kuna baraka fulani kwa mama yangu angefurahi, angeona da nimekula jasho la mwanangu, lakini sikubahatika.
ingepatikana la mwanangu? Vipi kuhusiana na mzee?
Mzee wangu pia yeye ndo alianza kufariki. Yeah, yeye ndo alitangulia kufariki.
Ulishawahi kumueleza ndoto zako?
Kidogo alikuwa mtu mzima. Hapana, nilikuwa mdogo kipindi kile, nilikuwa yani hata kama ukiniuliza bana, maana mamangu mwenyewe mpaka anafariki kuja kuniuliza, akiniuliza bana, ukiwa mkubwa unapenda ufanye nini? Kwa naomba bana, mimi napenda nije kuwa mwanajeshi. Hivyo ndio kitu ambacho nilikuwa nakipenda.
Na unapenda jeshi?
Nilikuwa napenda yani kipindi kile nilikuwa mdogo, kwa ukiniuliza bana vipi, mimi nitakuja kuwa mwanajeshi hivyo. Au nitakuwa polisi, ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakipenda sana.
Sasa baada ya kumaliza kumaliza form 4, maisha yakawaje sasa mtaani?
Baada ya kumaliza form 4, kwanza form 4 yenyewe nilimaliza kwa mbinde sana. Kwa mbinde sana kama unavyojua. Isitoshe kwamba wazazi walikuwa washatangulia. Kwa hiyo yani niliishi maisha fulani yale, unajua ni maisha fulani yani kwamba hapa kuchi pana kucha. Ndio maisha tulokulia, ndio maisha nilokulia mimi yani.
Ulikuwa unalelewa na nani sasa?
Nimeishi sehemu nyingi mimi, kanielea bibi yangu, akaja kanielea sana dada yangu. Ila sana sana alionelea sana, kanielea sana dada yangu.
Ndio wa kwanza.
Kanielea sana dada yangu wa kwanza.
Yuko mpaka leo.
Yupo.
Anazungumziaje kuhusu wewe?
Anapenda anachokifanya na ananisupport kwa asilimia kama asilimia hata 80 au 90. Hauwezi kumwambia chochote kuhusu yani ninachokifanya, anakipenda. Anakipenda sana.
Na huwa anakuja kwenye fight zako?
Mara nyingi sana huwa anakuja kwenye fight zangu. Na fight zote ngumu yeye huwa ndo anahudhuria sasa.
Okay. Sasa ile roho ya dada inakuwaje? Huwa anazungumza nini baada ya fight au kabla ya fight?
Yani kabla ya fight anaweza akanifuata labda kwenye changing room wakati anaingia ananifuata ananiambia, bwana mdogo wangu, si unajua umenyonya miaka 3. Kapigane. Namwambia sawa dada. Kapigane. Yaani kama anaweza mtu kuzimia azimie, kama mtu anaweza kufa afe, hamna kesi ba.
Okay.
Yeah.
Kuna story ulikuwa msanii unaimba. Vipi?
Hivyo ni vitu ambavyo kati ya vitu ambavyo unajua ujana kuna vitu sometimes unaweza kuwa unavipitia.
Au kwenye kujitafuta?
No, ni vitu ambavyo navipenda. Mimi napenda sana nini muziki wa hip hop.
Okay.
Yeah, napenda sana. Muda mwingi sana unaweza kunikuta nakaa nasikiliza hip hop, napenda sana. Sometimes unaweza kunikuta niko camp kule, camp kwetu Mafia. Unaweza kunikuta nasikiliza hip hop ila tu huyu jamaa vipi, ila ndio kitu ambacho nakipenda. Na washikaji wengi sana wanaoimba hip hop wengi ni wanangu. Ya, na kikundi changu kimoja cha wanangu wanaitwa Watunza Misingi. Ni watu wa hip hop hip hop. Mablaza kibao wapo pale, kina Nikki Mbishi. Yaani wako wengi sana, kina Nyeke, kina yani wako wengi sana wote watu wa hip hop.
Unaamini kama usingekuwa bondia basi ungekuwa msanii wa hip hop?
Yaani ningefanya vyote kwa sababu vyote navipenda.
Yaani bondia singekuwa ngumu, maana tungedondokea kwenye usanii kama ambavyo sasa hivi tumedondokea kwenye bondia, usanii kidogo,
Hapana. Kote kote hata nini hata hip hop nikiamua kunini, nikiamua sometimes nikiamua kutulia labda niandike, naweza kuandika. Naweza kuandika na naweza nikapita nayo.
lakini hauna muda ule kwenda studio sasa sababu mambo ni mengi.
Hapana, nafanya mazoezi kwa sababu boxing sio kusema kwamba inanibana sana. Nafanya mazoezi asubuhi, nikitoka pale labda nimekunywa chai, nimepumzika, jioni tena ndo naingia tena mazoezini. Kwa hiyo nakuwa na muda hapa katikati, nakuwa na gap. Yeah.
Umesema umelelewa sehemu nyingi. Sasa mtaani tulikuwa tunajihangaisha na shughuli gani ili kuhakikisha kwamba tunapata kipato, lakini kama unavyosema ulikuwa unahama sehemu za kulelewa.
Mtaani tumefanya shughuli nyingi. Tushafanya shughuli nyingi sana, tushasaidia sana fundi ile usijue kwenda kwenye masuala ya ufundi, tushaenda gereji, yani tumepita pita sehemu nyingi sana. Yeah, pita sehemu nyingi sana, tushafanya biashara, sijui kuuza chips, kufanyaje, yani vyote sisi tumejaribu.
Ila mwisho wa siku naamini kabisa kwa nafanya hivyo vyote, lakini tukiamini kabisa kwamba kila nikikaa nikifanya mazoezi mbona mimi nina kitu, hebu ngoja nikomae tu na boxing. Yeah.
Ulikuwa unawaza siku moja unaweza ukawa hapo ulipo? Yaani hapo ulipo leo hii tunafanya mahojiano na wewe. Ilikuwa kwenye ndoto yako kwamba siku moja nitasogea sehemu fulani?
Yaani ndoto yangu mimi haikuwa hapa nilipo sasa hivi. Ndoto yangu mimi ninawaza mbali zaidi hapa nilipo sasa hivi. Yaani hapa nyenyewe nilipo pia naona bado sijafikia ile ndoto yangu. Yaani bado nipo kwenye kujitafuta kuelekea kwenye ndoto yangu.
Ipi ndoto yako?
Ndoto yangu mimi naamini siku moja nitakuja kuwa bingwa mmoja mkubwa sana duniani. Yeah.
Level za kina Devota.
Hivyo.
Kwa nini hatupati nafasi za kucheza na level za kina Devota? Shida inakuwa ni nini?
Kupata nini, kupata nafasi ya kucheza na kina Gervonta Davis naamini kwa sababu ya mazingira pia yalivyokuwa katika boxing yetu ya Tanzania. Ya boxing yetu ya Tanzania kwanza before ilikuwa inachukuliwa kama ni mchezo fulani, unajua mchezo wa ngumi ulikuwa unachukuliwa kama ni mchezo fulani wa kiuni. Na ndio maana hata sisi wengine ambao tulianza kucheza ngumi miaka nyuma kidogo na kuonekana kama muuni mtaani, bwana fulani anacheza ngumi anaonekana mbona kama muuni yule anacheza mchezo wa kiuni bwana, sometimes ukapita angalia bwana anacheza ngumi atakuja kukukaba, yani mtu ndio vile anavyochukuliwa boxing.
Na kweli mlikuwa mnakaba watu.
Hapana, haikuwa hivyo. Ya kwamba kuna yani iko hivyo yani, ila ndio boxing ilikuwa inachukuliwa hivyo. Ila sasa hivi naweza kusema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, boxing sasa hivi imetoka kule vichochoroni, sasa hivi inaenda kweli international. Kwa hiyo tunaamini hata kina Gervonta tutakuja kucheza nao kwa sababu sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengine wamekuja kwenye boxing. Yani kwa upande wangu naonaga kama vile yani kama Mungu tu aliwatuma. Kuna kama brother hapa Mrisho Zayumba. Yaani ukija kuangalia yani muda mwingine mimi nakaaga nafikiria hivi, naona sina chochote cha kufanya zaidi ya kwamba nijitume nifanye vizuri nimfurahishe, alafu kingine cha ziada zaidi huwa namuombea sana maisha marefu, kwa sababu nikifikiria boxing nilikotoka mpaka sasa hivi ilipofikia, alafu nikifikiria da Mrisho Zayumba kaja kuipushi sana boxing ya Tanzania. Kwa mimi naona da Mungu amweke sana kwa ajili yetu, kwa sababu bado ingekuwa ndo yale yale tu, unatoka hapo unaenda kucheza fight, unacheza fight unacheza mpaka bure. Hivyo imetokea sana. Boxing yetu ilikuwa inaonekana vichochoroni. Sasa just imagine sasa hivi mpaka rais wetu ana support boxing.
Wanapiga simu kabisa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anakuja kukaa anaangalia boxing.
Siku wa manane.
Uone jambo kubwa sana. Yeye usiku wa manane, jambo moja kubwa sana. Ni kwa mtu wa haraka haraka anaweza kafikiria ni kitu rahisi, sio kitu rahisi. Ni jambo moja kubwa sana. Yaani mimi kuna siku nikafikia nikaona kweli. Mungu amweke sana yule mzee. Katupushi sana na naamini sasa hivi hata ukija kuangalia nyuma huku kwenye boxing yetu ya Tanzania, sidhani kama alishawahi kuletwa bondia mwenye nyota 3.5 kuja kucheza.
Hamna.
Bondia mwenye nyota 3.5 kuja kucheza hapa ndani ya Tanzania alishawahi kufikia kuletwa nyota 2, yani imezidi sana nyota 2.5 ndo analetwa kuja kucheza.
Hakuna. Wengi tunaishia kwenye nyota mbili. 2.5 kabisa.
Yani kwamba hiyo nyota 2.5 unaona bondia mkubwa kaletwa. Kwa bwana kuna bondia anakuja nyota 2.5 unaona bondia mkubwa, ila sasa hivi hapa ukizungumzia nyota 3.5 hadi nyota 4, yani tunaona kawaida tu atakuja hapa tutapigana. Kwa hiyo naamini boxing ya Tanzania sasa hivi inakuelekea, hata wakina Gervonta ipo siku unaweza kashangaa akaja kushuka hapa hapa Tanzania kuja kupigana. Hivyo kikawaka na tutapigana kweli Masaki, Magomeni.
Kikawaka kama Masaki au Magomeni pale.
Na naamini hata mama yetu kwa jinsi anavyotusupport sasa hivi, vilio vyetu kama mimi kilio changu kikubwa siku moja mama yetu aje kututengenezea arena. Na naamini miaka 5 inayokuja mbele, kwa sababu sasa hivi kuna knockout ya mama, basi mimi naamini knockout ya mama sio ulingoni tu, hata kwenye uchaguzi pia mama pia knockout vile vile, lazima mpige mtu knockout mapema, tuchukue uongozi wetu tuendeleze gurudumu letu.
Anakusikia mama.
Michezo iendelee kusimama.
Arena, mama mabondia wanaombi kwako bwana la arena.
Kwa hiyo ombi langu kubwa sana kwa mama yangu bwana, tupate arena. Arena kwamba ambayo bondia taifa lolote atakapotoka kuja ndani ya Tanzania akutane na kitu cha kitofauti. Yani kwanza asikia naenda Tanzania akachukulia nchi moja ya kawaida, lakini akifika pale kutana na arena mwenyewe ashangae, ha, mbona kama nipo Las Vegas hapa. Ya, aone kitu cha kitofauti.
Kumbe anaambia jiji la Kizimkazi ile.
Kumbe nipo yupo kumbe keshaingia kwenye ardhi ya Kizimkazi hapa.
Saidi, tueleze namna sasa ulivyoamua kuingia kwenye boxing. Kwanza uliingia kwenye boxing ukiamini boxing inaenda kubadilisha maisha yako, ama ni sehemu tu kujitafuta kama ambao ulipita gereji ukapita saidi ya fundi, ama ilikuwaje ukaingia kwenye boxing?
Au kokote nilikuwa napita, lakini nilikuwa nacheza boxing. Kwa hiyo kwamba nilikuwa nikiamini sana kwenye michezo, kwenye mchezo ninaocheza kuliko Huko kote niko napita. Ya, kwa sababu kama ukizungumzia biashara na nini na ni vyote unajaribu, lakini mwisho siku unaamini mbona mimi kuna sehemu fulani nitapita. Na isitoshe kuna kocha wangu mmoja anaitwa Gafuru, jina lake alikuwa anaitwa Chino, ndo gym yangu ya kwanza kuingia kucheza boxing, na ndo kocha wangu wa kwanza kunifundisha, na mpaka sasa hivi bado niko naye. Na kama uliona last fight ya mwisho aliungana na makocha wenzake kutupa company, pia namshukuru sana. Mwenyewe jina lake alikuwa anaitwa Chino, ndo jina langu la Chino lilikopatikanika huko. Na gym yake ilikuwa inaitwa Chino Boxing Club. Yaani ukiingia kama pande za Mbezi ukaulizia Chino Boxing Club, hakuna mtu ambaye alikuwa haijui hiyo gym ya Chino.
Nafahamu. Kwa hiyo ulipofika pale ndo kaja jina la Chino.
Kwa hiyo nilipofika pale nikawa nafanya mazoezi, ilifikia kipindi nilikuwa wa moto, yani nilikuwa na umri mdogo. I think nilikuwa nasoma form 1 kipindi kile, nilikuwa na umri mdogo yani. Lakini nilikuwa wa moto, nacheza sparring na mablaza. Kulikuwa kuna mablaza kipindi kile nao wa moto, kina Rajabu Miafro, kuna blaza Omari Shabani, Omari Stop, wote nilikuwa nacheza nao sparring. Sasa nilikuwa nacheza nao sparring, tunawashana moto kama vile na mimi mwenyewe ni mtu mzima, kumbe mtoto. Kwa yule kocha kaka anaangalia, huyu ana kitu. Hiyo siku hiyo ilipita kama siku mbili tatu, sparring zilivyoisha, akaniambia bwana, mimi hata kama nikizeeka au kama nitakuwa sipo, lakini huyu ndo mlisi wangu. Kuanzia leo huyu anakuwa anaitwa Chino. Watu ndo wakaanza kuniita mimi Dogo Chino. Kwa hiyo before mimi walikuwa wananiita Dogo Chino, Dogo Chino, Dogo Chino, mpaka sasa nilipokuja kuanza kuwa mtu mzima na mimi ndo wakabidi waliunganishe tu Said Chino, Said Chino hivyo. Lakini hilo jina la Chino mimi ni jina ambalo nilipewa na kocha wangu. Kwa hiyo naamini yeye mwenyewe labda kuna kitu alikiona yule mzee, kwa sababu ilikuwa ni miaka mingi sana. Kuna kitu alikiona ndio maana akanibariki lile jina. Na namshukuru Mungu nalitendea haki.
Hii ni Heshima ya Boxing na Ali Mzuri. Fight yako ya kwanza ulicheza na nani?
Fight yangu ya kwanza mpaka sasa hivi nimesahau kidogo, ila nilicheza na bondia, nafikiri kama ni bondia wa mzazi. Alikuja kucheza mechi. Nilishacheza fight kama tatu, hazikuwahi kuingizwa kwenye boxing kwa sababu nilikuwa mdogo. Ila fight yangu ya kwanza kucheza kwenye rekodi, kuna bondia mmoja nilicheza naye, hata sikumbuki pia. Ni muda sana lakini.
Kabisa.
Yeah.
Na fight yako ya kwanza kulipwa ile ilikuwa ni shilingi ngapi?
Nishacheza fight karibia hata 7 au 8 bure. Yaani mimi ndo nalia nipigane. Bwana kocha, fanya unavyofanya mechi, mimi nikapigane.
Haukuwa kwa nini ulikuwa unafanya hivyo?
Nilikuwa napenda, yani mimi nilikuwa napenda ule mchezo. Kwa hiyo kwamba nilikuwa nikipata ile nafasi ya kupigana, mimi nilikuwa napenda nikapigane kwa sababu sinafanya mazoezi, nataka kile kitu ninachokifanya kikaonekane.
Okay.
Kwa hiyo nishacheza fight hata 8 bure. Naomba mimi nikapigane. Kwa hiyo naenda napigana nikishinda, hivyo ndio ilikuwa ni furaha yangu.
Fight ya
Ila hela yangu ya kwanza kabisa kuipata kwenye ngumi naanza kulipwa, nafikiri nilipwa sijui 30,000 kitu kama hicho.
mwaka gani?
Muda kidogo ilikuwa kama 2015, yeah, 2015.
30,000.
Yeah, 30,000.
Tukifanyaga nini?
Kapewa 30,000. Nilirudi nyumbani, yani kipindi hicho sasa ni muda sana nilirudi nyumbani baada ya 30,000 nilivyopewa, kesho yake nikaondoka nini Karume, kaenda kununua nguo za mitumba, nikanunua na ring boot. Kipindi kile vitu vilikuwa bei rahisi sana, ni sijui 3,000. Nikanunua na ring boot ya kupandia kwenye ringi na pesa kwenye ringi, nikarudi zangu nyumbani. Yeah.
Kwa hiyo ikabaki ndo kumbukumbu ukiviona vile vitu.
Ikawa ndo kumbukumbu yangu kwamba, na kuna picha moja nakumbuka nilipiga, nilikuwa nimevaa pensi moja kwenye ringi nyeusi, ilikuwa fupi ya Kithailand. Ile ndo picha yani hiyo picha sasa hivi na miaka hata 12 au 13, ile ndo picha ambayo nikiangalia najua kabisa hii picha, hii pensi ndo ya kwanza mimi nilipohela nikaenda kununua. Kuna kumbukumbu hiyo.
Okay. Tupitishe ulivyotoka sasa, njia zote hizo, baadaye tukakuona Mafia. Ilikuwaje ukaingia Mafia?
Huko kote unajua kuna kipindi fulani mimi nilicheza boxing alafu nikawa naona kama sielewi. Kwa sababu nilikuwa sielewi kivipi. Ujue bondia kupata renki sio kupigana dabi kila siku. Ndio maana unaona hata Gervonta kuna baadhi ya fight ukiangalia katika rekodi yake kuna fight nyingi nyepesi kacheza ambazo zimemtengenezea renki mpaka kufika alikofika na akaanza kukutana na mechi ngumu. Na kingine alikuwa yuko under management, na ndio maana unakuta ni bondia ambaye kwanza ana discipline, anafanya mazoezi kwa wakati, anakula kwa wakati na ana uhakika wa fight. Yaani kwamba kwa mwaka nitacheza fight 4 na lazima acheze kwa sababu management yake ndio kitu kilichompangia. Kwa mwaka huu nitacheza fight zangu 4, mwaka unakuja nitacheza fight 4, mwaka unaofuata tena rekodi yangu itakuwa imekuwa kubwa. Kwa naweza kucheza fight moja mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka akacheza fight 2, lakini rekodi yangu imesimama. Kwa Kwamba ukiingia boxing unakuta na nyota zangu 5 na pia ni bingwa wa mkanda fulani, sitetereki. Kwa nafanya.